Joshua Phone Mix tunauza simu aina zote za smartphone na za button. Tunaweka glass protector aina zote. Tunauza betri za simu aina zote. Njoo pate kava za simu kubwa na ndogo, za kike na za kiume, memory card, flash, charger faster. Tunauza sabufa aina zote zenye mdundo mkali. Joshua Phone Mix tunaye fundi simu aliyebobea. Tunapatikana Nkwenda stendi kuu ya zamani, barabara ya kwenda Eden Lodge, na tupo Kabingo mgodini. Kwa mawasiliano tupigie simu kupitia 0787818253 au 0797003071. Joshua Phone Mix ndio habari ya mjini kwa sasa.
Ni kweli.
Ndiyo mchungaji.
Labda hakuna dalili zozote ambazo zinaonekana, aidha anaweza akawa na dalili za malaria, dalili za typhoid, UTI na magonjwa mengine.
Kwa kweli mchungaji, ninavyokuambia, kwa kweli nahisi mbaya, labda tumlete umuone mwenyewe, hali yake ni mbaya.
Ndio. Hakuna jambo la kumshinda Mungu mbele ya magonjwa kama hayo, changamoto mbalimbali za maisha. Cha msingi tu ni kumwamini nani? Huyo Mungu wetu aliyejua, aliyetuumba, ndiye anayejua jinsi gani tunaweza kuishi hapa katika dunia hii.
Amina mchungaji, nakuelewa.
Ndio.
Mchungaji upo?
Karibu karibu Pastor.
Asante.
Chukua kiti ukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za huko utokako?
Nzuri.
Nimefurahi kuona umefika, maana tangu asubuhi simu yako ilikuwa ipatikani, lakini namshukuru Mungu ghafla simu ikapatikana. Nikawa nimekupigia simu, hivyo nakushukuru kwa kuja. Ni kwamba usiku wa kuamkia leo nimepata maono.
Ndio.
Mazingira yetu yamechafuka. Kuna vijana wawili wamejiingiza kwenye maswala ambayo sio sahihi, Mungu hapendi. Hivyo Roho akawa ameniambia kwamba tutafute ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia kuwatoa kule. Basi nikaona nitafanyaje, kabidi nikupigie simu uje ili tulijadili, ukinikubalia tunakwenda kulifanya, na nina imani kwamba tutafanikisha. Sijajua kama utakuwa tayari.
Upo tayari mchungaji.
Amina. Ni kwamba kuna vijana wawili, kuna Shafi na Jairo. Hawa vijana wamejiingiza kwenye masuala ya kishirikina. Hivyo tunapaswa kufanya jitihada za kuwaokoa, kuwatoa kule waliko, kuwapeleka katika mazingira ambayo ni sahihi ya Mungu anavyotaka. Hivyo basi nataka nikuelekeze kufanya jitihada zozote zile ili hawa watu tuweze kuwaokoa, maana Biblia inatuambia kwamba ukiona mtu mmoja duniani akiongoka, malaika mbinguni hufanya sherehe kubwa.
Ndio.
Nawe uliyemuongoa tayari utakuwa umepata kipaji kikubwa kwa Mungu. Sawa Pastor? Fanya jitihada zako wewe unavyoweza kufanya mpaka hawa watu wahakikishe wameongoka, wametoka kule waliko.
Sawa mchungaji, yote uliyoyasema nimekuelewa. Mimi ngoja niende nikafanye kazi yako kama ulivyonielekeza, ila wewe usiache kuniombea, maana hii kazi ni ngumu sana.
Najua sana nitachukua nafasi ya kufunga na kuomba. Nina imani kwamba hakuna kinachoweza kumshinda Mungu. Kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
Ni kweli.
Unaloliona kwamba ni kubwa, kwa Mungu ni dogo.
Ni kweli.
Hivyo basi mimi nikutakia kazi njema na Bwana Yesu akutangulie.
Sawa.
Amina. Mimi nikutakie kazi njema.
Asante.
Bwana akubariki.
Amen.
Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara.
Sasa naomba mlete mgonjwa ili tuweze kumfanyia maombi.
Asante baba mchungaji.
Sawa sawa.
Asante.
Amina.
Shibobo.
Naam baba.
Mwanangu, naomba basi tumlete mama aweze kupata maombi.
Haina shida baba.
Nisaidie mwanangu.
Sawa baba.
Asante.
Sitomwona tena, Mama sitomwona tena. Leo nangaika, kesho nateseka, kila mtu amenitenga. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Kafara, kafara, kafara ya wazazi wangu. Tamaa imeniponza, nimenyong'onyea, dunia imenitenga, mateso.
Baba mchungaji, mgonjwa mwenyewe ndio huyu hapa.
Sawa sawa, na kweli namuona yuko hali mbaya, lakini pia tuamini kwamba hakuna ambalo linashindikana mbele za Mwenyezi Mungu.
Ndio mchungaji.
Najua Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo sasa, napotokea hali ya kuzunguka huku na kule mahospitalini, magonjwa kama haya, unakuta pengine ugonjwa hujatambulika, hajaweza kufunguliwa, basi ni hatua nzuri au kuchukua maamuzi mazuri ambayo ni sahihi kumkimbilia Bwana Yesu kama alivyosema kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo Mungu tumwamini kwamba sasa Mungu anaenda kumpumzisha salama, kumweka salama na ataenda kufunguliwa kupitia jina la Yesu. Amina.
Amina.
Lakini pia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari ni wa 19, Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba nimewapa mamlaka juu ya pepo wachafu na juu ya falme zote na juu ya Ibilisi, ili kwa ajili ya kukanyaga kila nge na nyoka. Lakini anasema hata mkinywa sumu au vitu vya kufisha havitowadhuru kabisa. Kwa hiyo sasa naomba tutasimama, lakini utaendelea kumshikilia mgonjwa ili tuweze kumwombea tukiamini ya kwamba Bwana Yesu anaenda kumfungua na kumweka huru.
Asante mchungaji. Tashukuru sana mchungaji.
Ndio. Amina.
Shukuru sana.
Tunakushukuru Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, Mungu muweza wa yote, uliyetuwezesha kuweza kuwepo mahali hapa katika siku njema ya leo na katika wakati huu. Tazama Mungu, nakushukuru kwa maana umeniwezesha kuweza kufika katika familia hii. Baba, angalia, wewe ni Mungu uliyewachagua wanafunzi wako ukawapa amri juu ya pepo wachafu ili waweze kuweka mikono juu ya wagonjwa nao waweze kupata afya. Angalia Yesu, tunakuhitaji sasa wakati huu ambapo namweka mikono mgonjwa huyu Bwana, ninahitaji uwepo wako, nahitaji mamlaka yako na kibali chako. Angalia Yesu, namweka mbele zako nikiomba rehema, namwombea nguvu, namwombea uweza, namwombea kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa, ninavunja kila kuta, kila mamlaka, kila ngome za kuzimu za ibilisi ambazo zimejengwa juu ya maisha yake, ambazo zimepandwa ndani yake, kila mizizi ya magonjwa na ing'oa, na ikata, na iharibu, na ivunja, na iseta, na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naita uweza na nguvu, naita mamlaka, naita kibali kwa jina la Yesu Kristo. Ninatisha kila magonjwa ya kuzimu, natisha kila magonjwa ya laana, natisha magonjwa ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wewe unafungua, Bwana wewe unaponya, Bwana wewe unatakasa. Tunakuita saa hii, tunakuita muda huu Bwana, ujidhihirishe kama ulivyoonekana katika kipindi cha Eliya. Bwana ulijibu kwa moto, naalika moto wako sasa, naalika moto wako muda huu, naalika roho wako, naalika uponyaji, naalika nguvu, naalika mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto mara saba ukashuke sasa kutoka makao makuu ya mbinguni kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kuangusha kila nguvu za giza, kila pepo chafu, kila laana, kila mikosi, kila mapembe, kila kuzimu, kila ngome, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Jesus, thank you my God. God, thank you my Lord. Nakushukuru Bwana kwa maana Kushukuru Bwana kwa maana amefunguliwa. Tunaamini sasa kupitia maombi haya amewekwa huru, amewekwa huru, ametakasika, amesafishwa, maisha yake yamewekwa huru, roho yake na nafsi yake vimewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu, hakuna jina lipitalo majina yote, ila ni wewe tu peke yako unayepita majina yote, unayezidi wafalme wote. Wewe ni Mungu wa miungu. Tunapokuita sasa, tunajua Yesu natenda, tunajua Yesu nafanya, tunajua Yesu najibu mahitaji yetu na maombi yetu, maombi ya familia hii, mahitaji ya familia hii. Angalia kilio chao, angalia mateso yao, angalia Bwana machozi ambayo wamelia siku nyingi Bwana wakiteseka. Asante Yesu, tunakushukuru maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naikomboa roho yake mahali ilipo, nakomboa nafsi yake mahali ilipo, mahali ilipo, mahali ilipo. Shetani mahali alipomkalia katika mwili wake mzima, katika mishipa, katika mikono, katika macho, katika utumbo, katika kichwa. Asante Bwana, maana amewekwa huru, ametakasika, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Mchungaji, na maana amekuwa sawa?
Yeah. Tunamshukuru Mungu tu, si kwa nguvu zetu bali ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Mama.
Be.
Habari ya saizi?
Amekuwa vizuri?
Eh?
Mchungaji.
Habari ya saizi mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Unanifahamu?
Hapana.
Hujanifahamu?
Sijakufahamu.
Hujawahi kuniona
Sijawahi kukuona.
kabisa?
Ndiyo.
Basi nafikiri mtamuelezea vizuri ili tuweze kufahamiana, lakini pia ikiwezekana niwakaribisha hata kanisani kwangu tumwabudu Mungu kwa pamoja.
Mchungaji.
Asante.
Barikiwe sana. Na maana amekuwa vizuri hapa.
Amekuwa vizuri. Mwamini Mungu, kuanzia leo amefunguliwa.
Amekuwa vizuri?
Niko vizuri.
Umepona?
Nimepona.
Hauna maumivu yoyote?
Sisikii maumivu.
Mama.
Haleluya.
Unajisikiaje mama?
Najisikia vizuri.
Asante.
Niko vizuri kabisa.
Haleluya.
Hebu simama tuone mke wako.
Niko vizuri.
Amen.
Mchungaji, ubarikiwe sana.
Amen.
Asante sana baba mchungaji.
Amen.
Sikutegemea kama angepona.
Asante mchungaji.
Mbarikiwe sana.
Asante sana.
Mungu wetu anaweza. Sio kwa
Amen mchungaji.
Mbarikiwe sana, barikiwe.
nguvu za kibinadamu, sio katika akili za kibinadamu, bali ni kwa nguvu za Mungu wetu aliye juu. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Amina mchungaji. Mchungaji.
Amina. Hongera sana. Tunamshukuru Mungu.
Mchungaji ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana mchungaji.
Amina.
Tunashukuru kwa kweli.
Amina. Sasa nashukuru sana kwa ujio wangu mahali hapa, kwa kunipigia simu, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa uponyaji. Naomba niwaage niondoke kanisani kwa ajili ya maombi mengine na niwakaribishe kanisani kwa ajili ya ibada ambazo zinaendelea.
Kwa kweli mchungaji tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Amen.
Karibu.
Ase, nilikuwa sijui kama mama anaweza kupona.
Mwanangu. Hata mimi mwenyewe sikutegemea.
Ase, hongera mama.
Kwa kweli asante mwanangu, asante mwanangu.
Hongera sana.
Kwa kweli Mungu ni mkubwa na alichotutendea ni kikubwa sana.
Mungu ni mkubwa. Kweli.
Maana Mama Bashiru sikutegemea kama angekuwa hivi sasa hivi na hali ilivyokuwa mwanzo.
Sasa hapa la kufanya tujitahidi kwenye ibada.
Hilo mwanangu.
Ya, tumkumbuke Mungu ili aweze kutusaidia.
Ndio ilivyo mwanangu. Ila nakushukuru sana kwa msaada wako mkubwa mwanangu.
Usijali baba.
Jinsi ulivyotusaidia ukamleta mchungaji, kwa
Asante sana mwanangu, umepambana. Asante sana.
Usijali baba.
kweli nashukuru sana.
Asante baba.
Lakini pia mwanangu, kumbuka kuna kitu kidogo ulikuwa umenipa kwa ajili ya kumpeleka mke wangu hospitali.
Sawa. Ndio baba. Sawa.
Ila tazama hatujakitumia. Basi ningeliomba sana nikurudishie.
Sawa baba.
Asante mwanangu.
Shukrani baba.
Mwanangu tunashukuru sana.
Usijali baba.
Mke wangu
Baba.
Shibobu ndo alikuwa amenisaidia hela kwa ajili ya kupeleka hospitali. Lakini pia ndo amenipa hata mawazo ya kumleta mchungaji.
Asante sana mwanangu, asante sana.
Ndio mama, usijali.
Ubarikiwe sana mwanangu.
Amina mama.
Kwa kweli tunakushukuru mwanangu.
Umepambana kwa kweli.
Usijali baba.
Uendelee kutusaidia.
Fanya kazi.
Sawa baba.
Kumbuka rafiki yako yuko mjini na hatujui atakuja lini.
Ni kweli.
Basi na utakuwa katika karibu na hii familia.
Sawa baba, hata usijali.
Asante mwanangu, tunashukuru sana.
Sasa baba, hii hela utamnunua mama juisi, mama atanunua juisi.
Na mwanangu.
Asante mwanangu. Ubarikiwe
Usijali baba.
Baba,
sana mwanangu.
Amina.
asante sana, asante
Ubarikiwe
Ndio mama.
sana mwanangu,
sana.
Ndio.
ubarikiwe sana.
Ubarikiwe sana.
Asante. Sasa mama,